Unapotaka kuishi maisha ya utauwa, roho yako iwe na ukweli kabisa kutoka ndani. Hata kama watu wengine hawatakuelewa, lakini wewe uelewe kabisa unachokizungumza na unachokiishi ni kweli. Kwa sababu kweli imebeba uhalisi wa ukamilifu wa maisha yako yote, hata bila kuwa na ushahidi hapa duniani, lakini Mungu anakuwa na ushahidi wa kutosha kukuhusu wewe. Kwa sababu katika kweli zimo baraka za Mungu zinazoishi. Na hapo, kwa sababu kila mmoja anajua kweli kwenye maisha yake, hata kama anaweza kuficha asiongee kweli, lakini Mungu anajua kweli yote kuhusu maisha yetu. Na hata wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unashuhudia kweli yako ikoje. Kwa hiyo ili uwe na mafanikio yako na uishi vizuri, zingatia kweli yako isiende tofauti na ukweli ulionao. Yaani inamaanisha usiweke na uongo ndani, kwa sababu uongo ni chanzo cha kuharibu baraka yako. Wakati mwingi unaweza ukawa ni mtu ambaye ulitakiwa ufike mbali au mahali pa juu, unaweza ukakuta ufikii, kwa sababu kweli inaharibu nguvu ya uongo, na nguvu ya uongo inaharibu kweli pia, ukichanganya vyote viwili. Amen. Kwa kweli kama itakaa ndani yetu katika hali halisi, neno la Mungu linasema tutakuwa huru kweli kweli, na hatutakuwepo na mahali popote ambapo kuna kitu kitakuja kushambulia vilivyo vya kwetu. Ingawa uongo una nguvu kwa sehemu kubwa, endapo watu hao wataufuata uongo kuliko kweli. Na kwa kuwa uongo una sauti inayosikika kwa wepesi kuliko kweli, lakini Mungu ameweka katika hali hata kama haitasikika kwa wepesi, bado nguvu ya kweli itabaki kusimamia kweli pale pale, haitaharibika kamwe. Uongo una mwisho na unaharibikaga kwenye nafasi yake, hauwezi kudumu siku zote. Lakini kweli yadumu siku zote kwa sababu ni neno la Mungu. Amen. Kwa ili tubarikiwe, jifunze kuwa na ukweli, hata kama so wa kusikika kwa ukubwa, hata ukisikika kwa udogo, bado ule ukweli ulio mdogo unaweza kufanya mambo makubwa. Na hata kama unataka kumwabudu Mungu, usiweke vitu ambavyo vitazuia kweli isionekane. Onyesha moyo wako kwamba umekuja kuabudu. Ni mfano wazi kama hivi tumekuja kuabudu. Usije kuabudu na nongwa na mtu ndani ya moyo. Usiwe na nongwa, kwa sababu Mungu kama ataziweka nongwa ndani yako, na we mwenyewe ana kitu cha kukuhukumu. Ni bora ndani ya moyo wako weka tu kweli kwamba unataka kuabudu na umekuja kuabudu na unamtaka Mungu kwa wakati huo. Tukijidanganya basi hamna mahali tutafika. Tutakuwa ni watu ambao tunalaumu ama kulaumiana, ama inafika wakati mwingine tutashindwa hata kumwelewa Mungu. Tutakuwa tunatafuta njia zingine, yamkini kwamba zitaturahisishia kumuona Mungu, kumbe hapana. Kumbe njia nyepesi ambayo inaweza kuturahisishia kumuona Mungu ni kweli tu basi, hamna lingine, na wala sio ugumu. Na hiyo ndio njia nyepesi kuliko njia nyingine yoyote. Naongea na watu wa imani, mnanielewa ninachosema? Kama tutakaa na kweli, hakuna jambo litakalotushinda, kwa sababu kweli inaushinda uongo, kweli inashinda udhaifu, kweli inashinda kila kitu ambacho unakiona duniani kina nguvu. Kweli ina nguvu kuliko kitu chochote unachokiona duniani. Ingawa kweli inachukiwa na watu wengi, lakini kweli bado, hata kama itachukiwa, bado itasimama pale pale kwa kweli. Amen. Na kweli ni uponyaji, ni nguvu ya miujiza, ni nguvu ya Mungu inaweza kusababisha mtu hata kama alikuwa mdogo anaweza kuwa mkubwa. Yanawaingia, yanawaingia. Na kuna urahisi na wepesi wa kuifikia kuishi kweli. Njia rahisi na nyepesi ni kupenda kuwa na moyo wa Mungu, ama Waswahili wanasema kuwa na moyo wa utu. Utu Ni roho inayoishi ndani kwa ajili ya kutafakari, kutuhurumia ama kumhurumia mwingine. Na huruma ni kweli na ndo nguvu inayosababisha uwe huru.